Isinidhuru muda. Kuandaa hii ensemble yote iliniangukia kwenye kichwa changu, nzito sana. Wajumbe mmetoka milimani, wazee wangu waheshimiwa, nilijaribu kukusanya kukusanya, sikupata nguvu ya kuweza haya ya leo. Nalalamika kwa yoyote ambaye atanisaidia niyaweze yenu. Ni hilo tu, mkae mnanifikiria, kwa kuwa ni peke yangu, sina visi, sina sekretari. Alafu dakika ndogo tutaagana, yote yatanimaliza. Niliomba misaada sikupewa, nilipiga kelele sikusaidiwa, sio kusema sikusema. Kwa hivyo hiyo ni ujumbe wangu mfupi, sioni aibu kuusema. Alafu jambo la pili, tunachagua stati tulizokuwa nazo, tunakubaliana mswada wa kwenda kugeuza katiba au amendment ya stati. Limepita. Ziko zilizokuwa zinatangulia tangulia, ziwe hizo ziwe zingine kupitia wazee wa busara, hilo limepita. Allahu Akbar. Jambo la pili, hatumpi mufti mpya muhula wa 2017 unaosema miaka 7. Tunakwenda kuunganisha miaka 3 iliyobakia, tumshindikize tuone kwenye yatafikia, tutengeneze uchaguzi mzuri. Mimi nasema hapana, tumpe miaka 7. Mnasema hamniungi mkono? Mimi nakataa, hapana. Watakaonifuata moja. Kwa hivyo kunapita hivyo hivyo, au tunapandisha wenye kupandisha kama ni miaka 3? Tuone, tuone. Hajikarebe, njoo kidogo na ile list yako. Kuna limoja hapa ambalo umetupendekezea, kama lilitajwa ni kuunda nzego. Kuna nzego kama ni la tatu. Maorgani. Jamii haina maorgani, ndio maana ni maskini. Nadhani ndio ile alikusudia. Kuna kitu tumepewa tafsiri kwa miguu, tunapomweka mufti anabaki yake peke yake na komite executive, kisha anakuwa mwenyewe yuhyi wa yumiti, anatoa huyu anaingiza huyu, hakuna vigezo. Kwa hivyo kunahitajika kupatikana maorgane na makomisio mbalimbali, nadhani ndio hivyo wamekusudia. Ili mnasemaje? Tunapitisha. Alafu kuna jambo, akiwa mufti sehemu ile anaona ni yeye yote, anatembea na kashemu mfuko wake, hakuna wa kumwambia kitu, anageuza katiba anavyotaka. Tukisema mufti ndio tunakusudia na yale mabiro regionale yote, ndio vyote hivyo. Kuna kitu kinatajwa, lazima pawe watu tutakao waheshimu. Hata hii mizozo imetudhuru wallahi, kama hatungewapata, kuna wazee tumewapata katika kuwatafuta, tungeendelea kwenye shari hata ule mzozo. Maana walitukubalia wakaja wakakaa. Akifoka mtu unasema acha niishie hapa hapa. Wapo ambao Mwenyezi Mungu mashallah walipe, ni wazee wetu ambao wanatutizama kama vijana. Kwa hiyo kuundwe baraza la wazee wa busara, vitu vikiparanganya, wakisema wao, sisi ni saman wa taa, wazee wamemaliza hichi kitu. Mimi naona hao wazee watatuvuruga, tuachane nao.
Sauti za kutosha. Nyie mnasemaje? Wapite? Inueni. Mmepata sauti zimezidi moja kwa moja. Mungu akulipe. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Na Buhanga Rajabu. Watu tujitahidi kufuata kwa sababu ni mambo ambayo
Kigabiro Haruna. Niri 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 niri. Rero Ndagijimana. Kigabiro Haruna. Kigabiro Haruna. Arindi niri. Kigabiro Haruna. Kigabiro Haruna. Buhanga Rajabu. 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 Kigabiro Haruna. Kigabiro Haruna. Buhanga Rajabu. Kigabiro Haruna. Buhanga Rajabu. Buhanga Rajabu. Buhanga Rajabu. Buhanga Rajabu. Buhanga Rajabu. Kigabiro Haruna. Buhanga Rajabu. Buhanga Rajabu. Niri niri. Niri zibiri. Buhanga Rajabu. Kigabiro Haruna. Kigabiro Haruna. Kigabiro Haruna. Buhanga Rajabu. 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 Kigabiro Haruna. Kigabiro Haruna. Buhanga Rajabu. Buhanga Rajabu. Buhanga Rajabu. Kigabiro Haruna. Buhanga Rajabu. Buhanga Rajabu. Buhanga Rajabu. Kigabiro Haruna. Buhanga Rajabu. Buhanga Rajabu. Kigabiro Haruna. Buhanga Rajabu. Kigabiro Haruna. Kigabiro Haruna. Kigabiro Haruna. Kigabiro Haruna. Oya. Iyi ni abstention. Yatoye hose. Buhanga Rajabu.
na tukenguruka abantu, tukenguruke abatoye n'abariko baratorera bavyibonera.
Kigabiro Haruna. Tumusabye ko yoca duga harure cyane turafuta. Ndagijimana Protais. Nzeyimana Bashir. Niri. Nzeyimana Bashir. Protais. Ndagijimana Protais. Ndagijimana Protais.
Huu mchezo wa leo hautabiriki, sio siri. Maana.
Mubahe akayira barabe ko ba Nzeyimana Bashir.
Mambo yako wazi jameni, mnayaona mgaragaro.
Shabani Ali, Shabani Ali, Shabani Ali.